Nataka unisikilize kwa makini sana. Akili yako, maarifa yako yawepo hapa, sawa?
Ah, oh, mchana, yeah.
We mama kichawi,
Umenihitaji wewe?
nimekuita mama kichawi.
Hivi binti mdogo kama wewe unapata wapi ujasiri wa kuniita mimi mchawi?
Nimekusimamisha hapa kwa lengo langu moja tu. Nataka umtoe rafiki yangu Suzi kwenye chama chako cha kichawi.
We binti, kuwa makini na maneno yako unayoongea. Huyo binti unayemzungumzia wewe mimi simjui. Na katika maneno yako unayoongea, huwa unaangalia unaongea na nani? Na ni maneno gani unayoongea? Mpuuzi mkubwa.
Ah, oh, mchana, yeah. UCHAWI MCHANA, oh, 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 ah, mchawi mchana, ah, oh, mchana, yeah.
Mchawi mkubwa. Tena wewe ni mchawi, alafu uchawi wako uchawi mchana. Sio najichekesha. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea hapa na shoga yako. Si umenielewa?
Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Yaani mimi napigwa vita, najua napigwa vita na watu baki, kumbe ndugu yangu wa damu wa nyumbani. Eh? Kwa sababu hichi kinyumba cha urithi au kile kiduka kinakutoa roho. Sikiliza nikuambie wewe mwanaume. Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo ninavyoongea hapa, mimi na wewe ndugu umeisha.
Mimi niko na hivyo wewe dada.
Sikiliza, narudia. Si unanielewa? Kuanzia leo mimi na wewe undugu umeisha.
Hebu nisikilize basi kwanza.
Siku zile nimekuta paka pale. Leo nimekusikia unaambia kabisa ulete paka mweusi kweli?
Dada, hebu nisikilize.
Nani akusikiliza?
Sikiliza kwanza.
Hivi unajua ile duka nimelipata wapi? Na huyo paka mweusi unayemzungumzia, nilishawahi kumkuta katika duka langu. Nikajua tu baki wananchi, kumbe wewe ndugu yangu wa nyumbani. Tumbo moja mimi na wewe. Ama kweli, siku hizi ndugu ndo wachawi.
Dada, yani kama usipokuwa mwelewa, huwezi kuelewa. Unaweza ukawa chizi kwa sababu hutaki kuelewa.
Na siwezi kuelewa.
Basi nisikilize ninachokuambia.
Aslani abadani.
Dada, usipokuwa makini utagombana na kila mtu. Nisikilize vizuri kwa makini, utanielewa. Sawa? Wema wa rafiki hauzidi thamani ya ndugu. Mimi.
Nani ndugu yako? Mimi? Unanichawia? Unaniloga eti ndugu yako mimi?
Alafu dada, hebu naomba unielewe. Nilichokuwa nakifanya hapa kwa sababu ya shughuli zangu mimi, biashara zangu mimi, wewe hazikuhusu.
Nani ndugu yako?
Mimi na wewe tulikuwa ni ndugu tu.
Nani ndugu yako? Kuanzia leo nisikiza kwa makini. Mimi na wewe ndugu umeishia hapa. Siwezi kuwa na ndugu mchawi kama wewe.
Mimi ni mchawi.
Wewe mchawi. Tena unaloga mchana kweupe?
Sasa nisikilize. Nilichokuwa nakifanya hapa ni kwa sababu ya mambo yangu mwenyewe binafsi, kwa sababu ya shughuli zangu, kwa sababu ya biashara zangu mimi, wewe hayakuhusu.
Biashara napaka wapi na wapi? Yaani wewe ni mchawi na inawezekana wewe sio mtoto wetu.
Okay.
Eh, kabisa.
Hutaki kuelewa, si ndio?
Yaani unatoa pesa kwa ajili uletee paka mweusi ukanilogea mimi dukani kwangu.
Okay. Kama hutaki kunielewa basi
Bwana kwenda, wewe ni mchawi.
haina shida.
Wewe ni mchawi.
Mimi si mchawi.
Mchawi.
Okay, hamna shida.
Mchawi mkubwa wewe.
Ah.
Eh.
Okay.
Muangalie jinsi alivyo.
Mimi eh?
Mtoto mdogo anaanza kuanga mchana kweupe.
Kama unakataa kunielewa, utajua mwenyewe na maisha yako.
Siwezi kukuelewa. Wewe ni mchawi na itabaki kuwa hivyo. Sasa tutaoneshana. Mimi ndio Angel. Ukiloga vya nyuma mimi naloga vya mbele. Mpumbavu mkubwa wewe. Muangalie jinsi alivyo.
Ah, oh, mchana,
Kitu. Maadamu pale nyumbani hawapo, subiri nikafanye yangu.
Wewe usitaki kunijaribu mimi. Nenda kajaribu hao wenzako. Nadhani umenielewa.
Ni mara ngapi naongea na wewe kuhusiana na ile swala? Nimeshakwambia achana na yule kijana, wakati unajua kabisa masharti ya kazi yetu. Unajua ni jinsi gani wanavyovuruga zile kazi zetu. Sasa ili niweze kukusamehe makosa yako, nataka ukaivuruge ile familia, tena uivuruge vizuri. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Na usiharibu hata kipengele kimoja. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Fanya haraka iwezekanavyo. Sasa nataka ili jukumu ulifanye mara moja.
Ndio mkuu.
Yaani haraka iwezekanavyo, na usikosee hata kona. Toka.
Asante mkuu. Ehe kaka, bwana nimekuona hapa. Huu mguu ulikuwa unakuja kazini kwako? Nyumbani kuna tatizo.
Hilo tatizo ambalo linakutoa wewe nyumbani na kukuleta kazini kwangu ndicho kilichonitoa kazini na mimi kinanipeleka nyumbani.
Ebi kampa mimba binti wa watu, na hivi ninavyokuambia kakangu, binti yuko hapo nyumbani na Ebi hayupo.
Umeleta tatizo nyumbani.
Yaani hata wewe umekubali kudanganyika. Na ndio maana mimi natoka kazini kwangu mkuku mkuku, kwa sababu najua kabisa umeleta tatizo nyumbani.
Una maana gani kaka? Unamaanisha nini? Yaani mimi nakwambia Ebi katia mwanamke ujauzito na sasa hivi ipo nyumbani na Ebi hayupo. Unaniambia tatizo?
Kinachonisikitisha hadi wewe umekubali kudanganyika.
Kivipi?
Yule sio binti. Lile ni tatizo.
Tatizo gani? Kaka, ilikuwaje mimi nimeshindwa kuona hili swala?
Ndio jiangalie, michezo unayofanya na nguvu zako zitapotea.
Lakini kaka,
Ah, oh, uchawi mchana, yeah. Ah, uchawi mchana, oh, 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 mchawi mchana, ah, oh, uchawi mchana,